SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Kabla sijakupa nafasi ya kuzungumza, naomba uniruhusu nitoe shukrani za dhati kabisa kwa watendaji wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, nikianza na aliyekuwa Katibu Mkuu Dr. Leonard Akwilapo, manaibu katibu wakuu Profesa James Mdoe, ambao tuliwagawia majukumu na wewe utaangalia kadri utakavyoona inafaa. Profesa James Mdoe yeye alikuwa anasimamia masuala ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia. Lakini pia nilikuwa na Profesa Caroline Nombo ambaye yeye alikuwa anasimamia masuala ya elimu msingi ambayo inajumuisha elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari mpaka na vyuo vya walimu na vyuo vya kati. Lakini nishukuru kamishna wa elimu, mkurugenzi wa sera na mipango ambaye tumekuwa, najua masuala ya bajeti yakifika lazima mnabanana, lakini na wakurugenzi na watendaji wote ndani ya Wizara ya Elimu. Nawashukuru, mlinipa ushirikiano mkubwa. Tulifanya kazi kama familia. Hata bila shaka kukaa kwangu muda mrefu ni kwa sababu mambo yalikuwa yanaenda na nyinyi ndio mlikuwa watendaji. Ninawashukuru sana sana kwa ushirikiano ambao mlinipatia. Na ningeomba mumpe ushirikiano zaidi Profesa Mkenda. Mimi ni mwalimu, mwenzangu ni mchumi. Kwa hiyo ataleta aspect za kiuchumi na kuhakikisha kwamba hata sisi tunavyofanya mambo yanakuwa na tija zaidi. Lakini kwenye upande wa elimu naomba mumpe mshirikiano sana ili aweze kwa ndani ya muda mfupi, sababu sina mashaka meti wangu tumesoma naye, ninamfahamu uwezo wake mkubwa wa kujifunza hata kama ni jambo jipya na akalishika vizuri. Kwenye masuala ya sayansi na teknolojia huko najua yuko kabisa tayari, lakini kwenye elimu muhakikishe kwamba mnampitisha katika mambo, kwa sababu profesa yako mambo mengi ambayo yanaendelea. Kuna miongozo ya shule shikizi kamishna ulikuwa unaendelea hujakamilika, na mambo mengine ambayo ni details za zinazohitaji mtu kumpitisha ili na yeye ndani ya muda mfupi wizara iwe kwenye fingertips.
Kabla ya kufanya maamuzi, naomba kila mtu awe ana speak his mind. Na mimi nitajitahidi sana niwe wa mwisho kuongea wakati tunapanga, kwa sababu nyinyi ndio wataalamu. Kwa tukikaa hapa tunajadili, na ndivyo nilivyofanya. Nimekaa, hii ni wizara yangu ya sita. Nimekaa hazina, viwanda, nimekaa foreign, nimekaa maliasili, kilimo, hii ya sita. Ningependa tukikaa wakati tunajadili, tusijadili kwamba unaongea na waziri kwanza. Tujadili kwamba kuna kitu tunataka tukipate. Kwa nyinyi ni wataalamu, ongea. Ukiona mimi naenda mahali sio, speak up. Ongea hapo hapo, sio unatoka unaanza kusema ah, bwana waziri namuona yeye anachanja mbuga huku kwingine. Ha, tumuone atafika wapi. Kwa sababu tutasikiliza. Na sisi tuliotoka kwenye academics tumezoea sana. Kwenye academics kwa kweli tuna na kiburi kidogo. Kwa sababu hata ukiwa mdogo, ukiona mkubwa anakosea unamlipua hapo hapo kwamba hii pepa yako bwana haijakaa vizuri. Kwa humu ndani wakati wa kujadiliana mambo, naomba tuwe free. Naomba kila mtu azungumze. Na hata kama nimefikia waziri nasema hivi na unahisi kwamba sivyo, speak up. Ongea, mheshimiwa waziri, hapana. Na ukihisi tukitoka hapa bado nimekomaa, omba appointment. Njoo tu, njoo niambie naomba nikupitishe kwenye hiki tufanye nini nini. Baada ya kuzungumza yote, tutakuwa na uamuzi wa wizara. Na anachosema waziri, anasema kama wizara. Na maana yake si kwamba natoka nyumbani kwangu afu naanza kutoa matamko. Maana yake ni kwamba tunakaa humu ndani tunajadiliana afu mimi ndo nafanya nini? Natoa matamko, natoa mwelekeo na kadhalika. Na miongozo ipo, ipo tayari, hatuji kubuni vitu vipya. Ni utekelezaji wa ile miongozo. Sasa katika mikakati ya utekelezaji lazima tucheck. Kwa hiyo naomba tena wote, na kuanzia Mheshimiwa Kipanga ndugu yangu na katibu mkuu na manaibu katibu mkuu, kuanzia hapo kwenda kwa wote, naombeni sana tuwe robust katika kujadiliana ndani. Na nafurahi ninavyomsikia Mheshimiwa Ndalichako. Sasa kuna wakati mnakesha na ndio kawaida. Mnaweza mkajadiliana kitu, msijiwekee time limit, kwa sababu tunajadili kuhusu elimu ya nchi yetu, sayansi ya nchi yetu, teknolojia ya nchi yetu. Na tukifika mahali tunahitaji input kutoka nje, wapo, tuna vyuo vikuu vingi, tuna wataalamu wengi huko, wengine wamestaafu, tutawaita.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.